But today ni Blue Monday. Sasa nyota ya mwanadada mlimbwende Hamisa Mobetto inazidi kushine na inazidi kung'ara kila itwayo uchwao. Tunafahamu kwamba kuna video ambazo zilitrendi sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Hamisa Mobetto akiwa na msanii maarufu kutokea nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Rick Ross, na tuliona wakila bata, baadaye wakaweza kuposti video clip ambazo zilikuwa zinaonyesha wao wawili wakila bata huko Dubai. Na wanazengo hapo ndipo walipoanza kutoa comment zao, na hapo ndipo mdahalo mkubwa kabisa ukazuka na watu wakaanza kumzungumzia Hamisa Mobetto. Wengine walikuwa wakisema kwamba Hamisa Mobetto huenda sasa hivi akawa tayari ameweza kutoboa katika life lake, na tutarajie tu kumuona Hamisa Mobetto akiendelea kuball na mastaa wakubwa kutokea huko nchini Marekani, kwa sababu tayari ameshatengeneza connection nzuri kabisa yeye pamoja na Rick Ross, na tunafahamu kabisa Rick Ross kwa kule nchini Marekani yeye ni msanii mkubwa ukiachana na kina Chris Brown, kina Justin Bieber, na pia Rick Ross pia naye ni msanii mkubwa, na tunajua kabisa kile kitu ambacho Rick Ross anakifanya huko nchini Marekani. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuonekana na Rick Ross, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini the end of the day tulimuona Hamisa Mobetto akirudi tena Tanzania na akiendelea na mbinge zake nyingine. Sasa usiku wa kuamkia leo pale Diamond Jubilee kulikuwa kuna tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa pale. Hawa ni Consumer Choice Award 2021, walikuwa wanatoa tuzo kwa baadhi ya watu mbalimbali, wafanya biashara, madesigner, watu wa fashion na watu wengine kibao. Na Hamisa Mobetto aliweza kuingia katika kipengele cha fashion designer, na hapo ndipo alipoweza kujinyakulia tuzo yake usiku wa kuamkia leo pale Diamond Jubilee. Sasa ukiachana na utoaji wa tuzo hizo na Hamisa Mobetto kuweza kuchukua tuzo hiyo ya fashion designer, ambaye yeye ndo ameweza kukichukua kwenye tuzo hiyo kwenye hicho kipengele ambacho walikuwa na watu wengine. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kuchukua tuzo hiyo. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuchukua tuzo bwana, na tuzo hizo tambua kwamba ziliweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali maarufu kidogo. Baadhi ya watu maarufu waliweza kuhudhuria tuzo hizo siku ya jana katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Sasa Maulid Baraka wa Kitenge, huyu ni mtangazaji wa EFM, alionekana kwamba alimuita Hamisa Mobetto wakati Hamisa ameshaenda kuchukua tuzo yake. Maulid Baraka wa Kitenge aliweza kumuita Hamisa na aliweza kumpongeza. Sasa baada ya kumpongeza, lile kumbato lake ambalo ameweza kumpatia Hamisa Mobetto ndo liliibua maneno mengi sana na mdahalo mkubwa kwa wanazengo. Watu wanasema kwamba mbona kama Maulid alikuwa anataka kumkisa Hamisa, lakini kama Hamisa ameamua hivi kumkwepa Maulid kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna video clip ambayo Maulid Baraka wa Kitenge aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na aliambatanisha na ujumbe ukisema kwamba tupo hapa Diamond Jubilee, tupo hapa Consumer Choice Diamond Jubilee. Sasa baada ya kupost hiyo video ambayo inamuonesha yeye akiwa na Hamisa Mobetto wakiwa katika zile hugs hapa na pale wakiwa wanapongezana. Kwa hiyo ilionekana kama Maulid Baraka wa Kitenge alikuwa anataka kutoa kiss kwa mwanadada ama mrimbwende Hamisa Mobetto, lakini the end of the day Hamisa bwana akaa kama amelikwepa lile busu kwa namna moja ama nyingine. Hebu tuitazame hiyo video clip ambayo inamuonesha Maulid akiwa pamoja na Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa Mobetto kutoka kuchukua tuzo, Maulid aliweza kumuita ili mradi aweze naye pia kumpa hongera zake. Sasa katika kutoa hongera bwana, si unajua lazima kila mtu anatoa hongera kwa namna yake. Wengine wanatoa zawadi, wengine wanatoa hug, wengine wanatoa mkono, lakini Maulid yeye alitaka apate kumbato kidogo na bidada Hamisa Mobetto. Na ukiangalia kwamba Hamisa ametoka kuonana na mtu mkubwa, mtu mzito kidogo kutokea kule nchini Marekani, Rick Ross. Kwa hiyo ukipata kumbato lake na unaweza kawa unapata vinyota nyota fulani hivi. Hayo ni maneno yangu mimi, sio maneno ya wanazengo jamani. Kwa hiyo hebu tuitazame hiyo video clip ambayo Hamisa Mobetto aliitwa na Maulid Baraka wa Kitenge alipokuwa anaenda kupewa pongezi. Hii hapa. Sasa hiyo ndo video clip ambayo inayomuonesha Hamisa Mobetto alipokuwa na Maulid Baraka wa Kitenge baada ya Maulid kuweza kumuita Hamisa baada ya kutoka kuchukua tuzo, na yeye pia alikuwa anataka kumpa pongezi zake kwa kitu ambacho Hamisa ameweza kukipokea usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo Baada ya video hiyo bwana Maulid kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, kumeibuka maneno mengi sana. Wanazengo wamekuwa wana maneno mengi sana ya kuzungumza siku hizi. Wao wanasema kwamba wape picha tu, ila caption watatengeneza wao wenyewe. Sasa baada ya Maulid kuposti hiyo video, wanazengo wakawa na maneno mengi sana, walianzisha mjadala mkubwa na kusema kwamba mbona kama Maulid Baraka alikuwa anataka kufanya jambo kwa ndugu yetu Hamisa Mobetto, ila Hamisa amekuwa kama amemkwepa hivi Maulid. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unalipi la kuniambia? Drop your comments kule YouTube, ila nakusii kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Ni Tavida Mswazi on the MRC, ndo nazidi kunguruma sauti ya Batibovu hapa, nazidi kukupa zile info ambazo wewe ulikuwa uzifahamu. So drop your comment kule ambacho unahitaji kukisikia, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ukokote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Ilikuwa ni BONA Bona Story ama nini? Good day. Ciao.